10 years to prison kwa kutaka kuondoa uhai wa mtu.
Mama, nadhani leo imekuwa siku ndefu sana kwako, lakini sina namna. Ni lazima niweze kulikamilisha lile ambalo nimeshalipanga. Ni lazima niende nikaonane na Bwana Tony niweze kujua hiyo proposal yangu ilifika katika mikono yao ama vipi. Utanisubiri katika gari mamangu. Pole kwa yale yaliyotokea. Kwa kweli inasikitisha sana. Maria hakudeserve haya yote. Alitakiwa aweze kutengeneza maisha yake, lakini angalia mahali alipoishia. Mungu atamsaidia tu mamangu, siwe na shaka.
10 years kwa Maria ni mingi sana Peter. 10 years, kwa nini amehukumiwa hivyo wakati mtu mwenyewe bado yupo? Kiukweli mimi imeniuma. Wamejaribu kuweza kufifisha ndoto ya mwanangu. Miaka 10 akitoka atakuta kila kitu kimebadilika. Ni lazima niweze kutafuta namna ya kuweza kuwapili. Peter, usijali kuhusiana na mimi. Mimi ni mama lakini pia ni jasiri. Nitapambana kwa ajili ya binti yangu.
Nakuelewa mama, lakini ni vizuri pia Maria akaweza kushusha mbawa na kuweza kutafuta namna ya kuweza kuzungumza na Raki, kwa sababu Raki mwenyewe yupo na ameshatoka hospitali. Ni vyema kujishusha mama. Unajua tatizo la Maria ni arrogant na hayuko tayari kabisa katika kujishusha. Mimi na Maria tunaendana, kwa hiyo namfahamu vizuri sana mwanao. Mama, ni vyema ukazungumza naye. Hali ilivyo sasa hivi, kiukweli inabidi Raki tu aingilie kati.
Na Raki ndo hataki kujihusisha na Maria mwanangu. Raki hataki kabisa hata kumsikia Maria, hata ingekuwa ni wewe. Mtu anataka kuutoa uhai wako. Kweli ungependa kumuona? Mwanangu, ni lazima niweze kumtafuta mwanasheria maridadi. Yeye ndo atakayeweza kunisaidia hapa kwa Maria. Mawakili tayari wameshatoa hukumu yao na tayari ameshahukumiwa, lakini tunaweza kuwapili. Ndiyo maana nimekuambia Peter, wewe maliza mambo yako ili nije niongee na wewe vizuri kuhusiana na kile wakili alichoniambia.
Sawa basi mama, wacha niende, sitochukua muda mrefu.
Hivi unajua Ana amepigwa na nyundo katika kichwa chake eh? Nyundo ya mawazo mpaka ameamua kuweza kuchukua likizo kukaa nyumbani. Kweli Ana amekutana na kigongo. Ana ninayemjua mimi ambaye asikiagi la mkuu na kila wakati yeye hupenda kujiona yuko sawa. Leo yamemkuta. Ama kweli inabidi tukamuone bosi wetu, asije akawa kichaa bure ama akachanganyikiwa huko nyumbani, kwa sababu mimi namjua. Kwa kweli mimi sina hata muda wa kupoteza. Nikamwone Ana. Wakati Ana anavyonifanyia vibaya hapo ofisini, ananifanya mimi kama mtumwa wake, ananiona kama sina thamani. Kila mtu ataubeba mzigo wake, Imelda. Mimi siwezi kusimama na mtu ambaye hajawahi kusimama na mimi. Yule ni rafiki yako, naenda kamuone, kamjulie hali, kampooze. Lakini kwangu mimi hayo yote aliyatafuta. Unawezaje kung'ang'ania penzi kwa mtu asiyekupenda? Ni kujipa tu maumivu. Lakini Rehema mpenzi wangu, tunafanya kazi katika ofisi moja, ni lazima kuweza kujuliana hali. Ni kweli Ana ni mjeuri, ni kweli Ana anajibu wafanyakazi vile anavyotaka, anajikweza kwa sababu yeye ni bosi, lakini ni mmoja wetu, amepitia changamoto. Tena changamoto hii ni ya moyo, moyo unahusisha na akili. Mpaka ameshindwa kuja kazini Ana ninayemjua mimi. Kweli amepigika, kweli kakutwa na kitu kizito. Twende bwana, baadaye tukamuone, si tupite tu tukitoka kazini. Ndugu yangu, nitaanzia wapi? Mara nimefika pale nikamwagiwa maji ya moto, nitasema kilichonipeleka huko nyumbani kwao ni nini? Imelda, na kuheshimu wewe ni rafiki yangu. Ukipata changamoto mimi nitakuja tena nitakukimbilia. Lakini hapo kwa rafiki yako, rafiki yako sio rafiki yangu. Yule ni bosi wangu. Chochote kitakachompata basi atapambana na mabosi wenzie, na kama mabosi wenzie wamemtenga, basi ajiulize ana tatizo gani mpaka mabosi wenzie wamemtenga. Eh? Wewe, hebu rudi kazini bwana, kafanye kazi, tusije tukakutwa hapa wote tukaja tukapelekwa nyumbani kama alivyopelekwa shoga yako.
Bosi Isaac, nimekuja kukuona. Najua wewe ni mtu mzima, ni kama baba. Kwanza ningependa kukuuliza, una kazi ambazo unataka kunifundisha ama unataka kunipatia niweze kukusaidia?
Hapana Amanda, mimi niko sawa kabisa. Hakuna kazi yoyote ambayo niko nayo ya ziada ambayo unaweza kuifanya. Lakini si nadhani huko Tony amekupatia kazi nyingi eh? Haya binti yangu, niambie, umekuja kuzungumza na mimi kitu gani?
Basi babangu, masuala ya kazi tuachane nayo. Nimekuja kutaka ushauri kutoka kwako. Wewe unajua dhahiri kile kinachoendelea hapa ofisini kwa Ana. Nimejisikia vibaya, nimesikia kwamba Ana amechukua likizo na kwenda nyumbani kwa sababu ya kile ambacho kinachoendelea hapa ofisini, na minong'ono imekuwa mingi. Unaona kweli hichi mimi ninachokifanya ni sahihi? Na Ana kwenda nyumbani, unaona kwamba hiyo haitomwathiri kweli?
Amanda binti yangu, wewe huna makosa yoyote, wala hakuna mtu yoyote ambaye umemkosea, sio wewe, sio Tony. Ana aliamua mwenyewe kuweza kuyafanya yale aliyoyafanya na kutengeneza picha ambayo haikuwa na uhalisia. Kwa hiyo hamwezi kulaumiwa eti kwa makosa ya Ana. Hayo aliyataka mwenyewe na kuyapika mwenyewe. Amanda, ingekuwa ni vyema binti yangu ukasimama na maisha yako. Tony anakupenda sana. Tafadhali naomba usimwangushe. Mpende, mjali kama anavyokujali wewe. Tony ni mtu mwema sana, na kama unavyojua sasa hivi amebaki mwenyewe, mama yake hayupo. Natambua hauwezi kuwa mama katika maisha ya Tony, lakini unaweza ukawa mke mwema kwake.
Shukrani sana mzee Isaac. Kiukweli nilikuwa najisikia vibaya. Sipendi hii mitafaruku inayoendelea hapa ofisini. Napenda kila mtu aweze kuwa na amani na tufanye kazi kwa pamoja. Naelewa ukikosa amani namna ambavyo unavyokuwa, namna unavyotaabika, hata akili inakuwa haifanyi kazi vizuri. Mzee Isaac, usijali kuhusiana mimi na Tony. Nitampenda, nitamlinda. Lakini sasa hivi tuko katika ngazi ya urafiki. Hatujafika huko mbali.
Usijali binti yangu, urafiki ndio unaopelekea kuwa na ndoa njema. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri. Najua Tony amepata mke na wewe umempata Tony mume sahihi kabisa katika maisha yako.
Karibu sana Bwana Peter. Kwa kweli jana nimepokea taarifa za kuhusiana na proposal yako na mimi na director tumeweza kuipitia hiyo proposal, lakini ilikuwa na mapungufu mengi sana, na wala hata sitaki kukupotezea muda. Nataka kukuambia kwamba hiyo proposal baada ya kuipitia tumeona kabisa wewe hauna fund ya kuweza kuifund hiyo proposal, hata half of it. Unategemea kila kitu kiweze kutoka kwetu. Kwa hiyo kutokana na hilo, kwetu hatutoweza kukushika mkono. Unaweza kutafuta kampuni nyingine.
Lakini oil and gas nilizani ni mradi mzuri kwenu ambao utaongezea hadhi zaidi katika kampuni yenu. Ni kweli sina fund ya kuweza kuanzisha huu mradi, lakini nyinyi mnayo, mnaweza kuweza kuvuta huu mradi na mimi nikawa msimamizi wa huu mradi. Ndio maana yangu ya kuweza kuandika proposal. Natumai haya ambayo unanieleza sasa hivi sio kutokana na kile ambacho Amanda alikueleza. Najua mimi na wewe tuna conflict of interest kwa Amanda, lakini isije ikapelekea tukashindwa kufanya kazi bwana.
Bwana Peter, kuna kitu kimoja ambacho ukijui kutoka kwa Bwana Tony. Bwana Tony ni mtu ambaye amenyooka sana na waga habebi kile ambacho kimeletwa na mtu mwingine katika akili yake. Iwapo ungekuja na proposal ambayo imenyooka, imeeleweka na tayari umeshaanzisha hata half of it, ningeweza kukufikiria na kukushika mkono, lakini kwa karatasi tupu ambazo hauna chochote cha kuwekeza, unategemea mimi niwekeze alafu nikuweke wewe kama boss. Hiyo ni sawa sana nimekuajiri. Labda usubiri ajira tuweze kutoka katika kampuni yetu, lakini kwa hiyo biashara unayotaka kuanzisha, Hapana.
Kiukweli nilikuwa nimekuja kujaribu tu, nilikuwa sina uhakika hata kama ningeweza kuweza kuruhusiwa kuingia hapa. Bwana Tony, najua unampenda sana Amanda, lakini sio binti ambaye unafikiria kwamba wewe ni binti ambaye anaweza kuwa na wewe. Kwanza ana ubongo ambao akili yake ni ndogo sana, ana ubongo wa kusahau. Wewe huhitajiki kuwa na binti kama Amanda. Wako mabinti wengi sana ambao wako educated, wana ubongo ambao umechangamka, lakini sio huyu. Utafilisika.
Nitajifanya kama sijakusikia, Mr. Peter. Unaweza kutoka katika ofisi yangu. Nakumbuka kitu kimoja, wewe sio mtu wa kuniambia mimi ni nani ambaye naweza kuwa naye. Amanda ni mwanamke wangu, na wacha nikwambie, Kama wivu wako ndio unaokufanya wewe uweze kusambaza maneno ya upuzi kuhusiana na Amanda, you must stop, kwa sababu hauwezi kufanikiwa na hakuna mtu yeyote ambaye atainvest katika hiyo kampuni yako. I will make sure of that. Mark my words. Unamtukana Amanda? Toka!
Who do you think you are?
Hivi wewe ni mtu wa namna gani? Si nimeshakwambia sitaki kukuona?
Amanda, nisikilize kwa makini sana. Huyu jamaa anakutumia tu, anakutumia wewe kama mpumbavu, na wewe hata kufikiria vizuri huwezi kufikiria vizuri kwa akili zako ndogo. Huyu jamaa hawezi kuwa na wewe, anakulagailagai tu, kupanda magari ya kifahari, anakupa unachokitaka sasa hivi kwa sababu anazo pesa, lakini hakupendi. Na huyu amepanga mnyororo wa wanawake, atakuja kukuua na maradhi, na ipo siku utayakumbuka maneno yangu.
Wewe ni nani wa kunipangia maisha yangu? Wewe ni nani wa kuniambia ni nani ambaye natakiwa kuwa naye ama ni nani ambaye sitakiwi kuwa naye? Umesahau? Umesahau wewe ndio ambaye ulitaka kuniua na maradhi? Leo unamwambia kwamba Bwana Tony ndio ambaye anataka kuniua mimi na maradhi? Wewe una akili sawa sawa kweli? Kwanza umekuja kufanya nini hapa? Nimeshakwambia mahali ambapo mimi nimeweka mguu. Sitaki kukuona. Kaa mbali na mimi. Mimi sio mke wako. Zakala yuko nyumbani kwako. Endelea na maisha yako. Niache mimi niishi na maisha yangu. Mambo yangu hayakuhusu. Mimi sio wa kwenu.
Endelea kujibu kwa jeuri hivyo hivyo, kwa sababu sasa hivi unajiona kama vile mtu ambaye amepatia. Mimi nawajua wanawake, mkidanganywa danganywa kidogo tu mnakuwa kama watu wajinga, mnapumbazwa. Ni bora mimi nilikuonyesha rangi zangu saba zote ukazijua, kuliko huyu ambaye anakulagai kwa magari ya kifahari. Utalia kilio cha mbwa koko. Unajua kwanza utajiri wake umetokea wapi? Angalia wewe usije ukawa sadaka ya mizimu.
Sio juu yako wewe kuweza kujua wala kufuatilia maisha yangu. Kwa taarifa yako, nampenda sana Bwana Tony. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunitoa kwa Bwana Tony. Labda nikatae yeye mwenyewe. Unajua mimi sina nguvu za kuwezaga kulazimisha mapenzi. Unakumbuka namna ulivyoninyanyasa? Uliona kwamba mimi nilikuja nikawa nakufuata nikawa nalilia mapenzi? Sina huo muda. Nikiachwa naachika, naondoka. Nasahau kwamba niliwahi kuwa na huyo mtu kama nilivyosahau kama nilikuwa na wewe. Kwa hiyo bwana, niache na maisha yangu, kaa mbali na mimi. Na wakati mwingine ukinifuata nitakuitia polisi.
Mshikaji wangu, haya sio matatizo mengine umekuja kujitafutia. Unajua mimi nilishangaa sana. Nilijua kwa kuwa tayari umeshapata kazi, basi ungeweza kutafuta kibanda chako, hata kama kinavuja, lakini ni cha kwako. Umekuja kukaa katika mjengo wote huu, utakumbuka kweli kuweza kuwa na kwako eh? Raki, haya ndiyo aliyokufanya mpaka hapo ulipofika. Yule mwanamke alitaka kukuchezea chezea kwa sababu alikuweza kukupa maisha kama haya,
Malia my brother, mimi nina plani zangu na usinione niko hapa ukafikiri kwamba mimi labda nimeamua kuja kukaa hapa kwa sababu eti ni kwa bosi wangu, kwa sababu sitaki kulipa kodi. Najua watu wengi huwa wanasema kwamba mimi napenda maisha ya mteremko, lakini sivyo ilivyo. Nilikuwa hapa kwa ajili ya kumfariji rafiki yangu, licha ya kuwa bosi wangu, lakini ni mtu wangu wa karibu pia, ndiye ambaye ameweza kuniokoa maisha yangu. Kwa hiyo alifiwa na mama yake, alikuwa anahitaji familia, na mimi nikawa mmoja wa familia. Lakini nina plani nyingine kabisa. Najua huyu bwana ana nyumba nyingi nyingi, kwa hiyo nina plani ya kuweza kuongea naye aweze kuniuzia mojawapo na kunikata katika mshahara wangu.
lakini nyumba ambazo yuko nazo ni nyumba za kitajiri. Ina maana Raki, unataka kuniambia kwamba hapo unalipwa mshahara mzuri mpaka unaweza kununua nyumba? Hebu niambie bwana, tusifichane, tupeane hayo madini, kwa sababu hata mimi mwenyewe kule kazini kwangu mshahara wangu naujua Raki, niweze kusukuma gurudumu la maisha. Ile yule mwanamke kule nyumbani ninaporudi asiwe ananipigia pigia kelele. Unamjua Merimela kwa mdomo, yaani mke wangu kwa mdomo, yaani ni mdomo kupita maelezo. Hebu niambie bwana, eh? Manake hiyo idea yako nimeipenda.
Huyu bwana ninayemfanyia kazi ni mtu ambaye ana ubinadamu, lakini pia ni mtu ambaye anajali watu na anajali wafanyakazi wake. Ni bosi ambaye anapenda wafanyakazi wake waweze kuwa na maendeleo na anawapush wafanyakazi wake waweze kupata ama kupambana Kuweza kujisimamia wao wenyewe. Kwa hiyo bado sijampa idea yangu, lakini nilikuwa nataka kwanza niweze kupona. Unajua, yani huwezi kutoka tu hospitali ukaja na mawazo yako ukaja na nini, wakati mtu alikuwa anakuhudumia, kwa kweli atakuona wewe kama mchawi. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nimetulia kwanza. Hii ni idea ambayo nimekupatia. Lakini kuhusiana na swala la mshahara, huyu ananilipa angalau mara 2.5 ya kule nilikokuwa nafanya kazi.
Mara 2.5? Ah, lakini sasa hivi wewe ni bosi bwana. Eh? Zikitokea nafasi basi huko usiache kuniambia mshikaji wangu.
Mama, yule mzee uliyemuona kwamba ndo nataka kuolewa naye. Unajua mimi mama, ninatafuta mahali ambapo pa kuhemea. Na kwa kweli wewe tayari unaonekana kabisa hali yako sio nzuri. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikupashe habari. Atakapokuja hapa yule mzee, mpokee vizuri mamangu. Usianze kumwangalia na macho ya kishirikina mamangu, mimi nakujua. Unaweza kumtolea mtu macho mpaka mtu mwenyewe akaamua kukimbia. Tafadhali mamangu, nisitiri kwa hili, yule mzee ananitunza.
Hivi Khadija mwanangu, mimi nilikuwa napambana wakati wote uweze kuwa na mtu wa maana, unaenda kumleta yule, si anakuita wewe babu eh? Unawezaje kumwangalia na kuweza kumwambia kwamba unampenda yule babu mtu mzima? Jamani, unataka mimi hapa mtaani niweze kuishi vipi? Unataka jamii iweze kuniangalia vipi? Yaani unaenda kumleta yule, si atakuja kukufia wewe eh? Hadija,
Wewe mwenyewe spana mkononi mama. Tusipotafuta mtu wa kutusaidia, unategemea nani anaweza kutusaidia? Mama, umeanguka. Napata wapi pesa mimi? Sina kazi, sina chochote. Yule mzee ndo anitumie visenti 5 tule. Yule mzee ndo anitumie visenti 5 nionekane mzuri. Yule mzee, mamangu, hebu acha kulalamika bwana. Watakuonaje huko mtaani wanakulipia kodi? Watakuonaje mtaani mama wanakupa chakula? Watakuonaje mtaani mama wanakusaidia kitu gani? Aya ni maisha yangu. Ni maisha yetu, niseme tu hivyo. Na huyu mzee ni wa kwetu, tunatamba naye mbona.
Hadija, usitumie ugonjwa wangu kama sehemu ya wewe kuweza kunirubuni mimi uweze kuwa na yule mzee. Hadija, sikatai wewe kula pesa za yule mzee, lakini kutaka yule mzee aje kuniona mimi mama yako ni kuhalalisha kwamba wewe unataka kuwa na yule mzee. Utakuwa umempa mamlaka makubwa mwanangu. Hebu jiangalie wewe, binti mdogo mzuri, unawezaje kwenda kuwa na yule mzee ambaye yeye alishakula ujana wake wote mwanangu?
Ujana kweli kala mwenyewe mama, lakini uzee tunamaliza wote. We shida yako nini? Mama, mimi ndo ambaye ni mpenzi wa ule mzee, sio wewe. Wewe kaa tu kwa kutulia. Yaani unakula kuku kwa mrija bado tena unapiga kelele. Hii dunia bwana.
Mfanyakazi mpya ama nini? Manake sikutarajia kuweza kukutana na wewe katika hoteli kubwa kama hii. Hii hoteli inakuja watu wa maana bwana. Au umekuja kutega mingo, kumpata Pita mwingine? Ukambebee kitoto, ukamdanganye danganye. Wewe, hii hoteli haibebi watu maskini kama wewe.
Unajua wewe huwaga unajisikia sana na kujiona kama vile ni mtu ambaye wewe ni tajiri sana, lakini kumbe hujakutana na matajiri wa kweli. Sio kwa hivyo visenti ambavyo uko navyo ambavyo vinakupa kiburi na kuwadharau wengine. Jitahidi kuweza kuheshimu, kwa sababu mimi hapa naweza nikakudhalilisha ukajuta hata kwa nini umekutana na mimi.
Wewe umenisahau? Unanitishia mimi? Umepata wapi mamlaka kuweza kunitishia mimi? We kinyago cha mpapure, nani ambaye amekupa hayo mamlaka kuweza kunitishia mimi? Unafikiri mimi nina nyota umaskini kama ulivyokuwa wewe? Sasa ngoja nikuonyeshe dawa yako.
Anthony, tafadhali tupa hii takataka nje na isiwahi kurejea tena hapa.